Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mashabiki wa Zarina Hassan Zaza Boss Lady wameamua kureact, wameamua kuzungumza na wenyewe, wameamua kufunguka kutoa ya moyoni, kwa sababu mwanadada Zari anaonekana kutajwa sana.
Ya kwao.
Unajua, baada ya Hamisa Mobetto kuonekana kamvisha Tanasha, yani hawa ni wazazi waliopatana.
Yeah.
Sasa Zari yuko wapi?
Haonekani.
Yani swali ni kwamba Zari yuko wapi?
Kwa manake hawa wanakuwa kuna vitu ambavyo wanaongea wawili, huenda wanamwongea huyu Zari, wanafanyeje? Zari wanasema yeye sinasikia amefanyiwa top up, amefanyiwa nini nini, mambo mengi mengi. Kwa vipi wewe ulisikia hiyo? Nilisikia shoga yangu, mambo ya top up nini nini. Kwa sababu unajua hii ni issue kubwa sana kikweli sasa hivi, ni issue kubwa sana hii hapa baada tu ya Hamisa kuonekana, sio tu kumvalisha, wakaanza kusapotiana paka kwenye comment, wanaanza kushukuru na kushukuru sana, hatujui DM pameshachafuka sasa hivi huenda kule.
Wanachati
Sasa kuna ile mambo ya top up, ulisikia top up? Nilisikia. Je, ile dogi nyeupe uliiona? Je, ile kuna golden nasikia alipelekwa na farasi.
Nasikia walipelekewa aisee.
Mambo ni mengi.
Watoto sijui kanunuliwa na majiko ndugu yangu.
Unasikia, ulisikia uliletwa nini ndugu yangu? Mimi bana sijaletwa kitu chochote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo vipi wewe una mpango gani sasa? Labda una kale kaloka kurudi. Nasikilizia tu ndugu yangu. Yaani kwa asili mama yake wanaongea, wanapiga story.
Lakini sasa watu wanahisi kwamba hawa wawili kuongea kwao wanamwongea Zari.
Zari.
Kwa sasa wale mashabiki wa Zari baada ya kuona kwamba mtu wao anasemwa semwa sana, wameumia.
Wameumia sana.
Unajua kuna wale wengine mara oh, vipi bwana ikitokea Zari kavalishwa na Hamisa Mobetto.
Yeah.
Mwingine anasema kwamba oh, Zari lazima huko aliko anaumia. Kuna kama huyu hapa anasema kwamba walai ipo siku Zari naye atavalishwa na Hamisa Mobetto jamani.
Okay.
Tusubirini tu siku.
Siku ikifika.
Siku ikifika.
Yeah, kwa watu yaani maneno yamekuwa ni mengi sana.
Mambo yamekuwa ni mengi alafu Zari wanamtaja taja sana.
Wanamtaja Zari kwa sababu wanaona hawa wawili wenyewe wamepatana. Zari yeye ambaye sasa ni boss lady tajiri wetu, yeye hayupo. Ni maana yake yeye hatujaona hapo ukaribu wowote na watu wawili. Sasa watu wanaanza kusema kwa hiyo Zari yeye, kwa Zari si imekuwaje kwaje. Sasa mashabiki wanaumia, mashabiki hawapendi kile kitu.
Wanaumia. Mashabiki hawapendi bwana. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba hawa watu washa move on, manake Hamisa pamoja na Tanasha.
Mashabiki wetu ni Zari.
Makasiriko tumwachie Zari.
Unaona sasa wao ndo wanaanza kuchochea mambo kwamba wao hao wawili wamepatana, wamesha move on. Kwa hiyo mambo ya chuki kuchukia wamwachie Zari. Lakini sio Zari, Zari unakuta yuko busy na mambo yake bana.
Kweli.
Zari ukuta hapa si yuko pale nyumbani, leo ni weekend, labda yeye kachini na watoto wake anapiga story, lakini kuna watu wanakuja wanaanza kuingiza maneno ya kumchokonoa Zari. Ndio maana Zari anaingiaga live. Watu kama hao.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba yule bibi kikongwe hawezi kumove on bwana. Kuna mwingine anasema kwamba wewe, hebu tulieni, acheni wenge huko. Washa move on wapi? Wangejipendekeza kwa Diamond. Mmoja kasusiwa birthday licha ya kujikatisha viuno on public. Huko ndo kumove on. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Anasema mwingine alitoa nyimbo akaomba promo. Huko ndo kumove on. Wewe sema tu anatafuta trendi kwenye biashara zao.
Tayari mambo ni mazito.
Hey, aka comment aka
Insta na mambo. Kwamba kuna mwingine alisusiwa sherehe ya kuzaliwa mtoto wake, kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wake. Licha ya kujihusisha yeye siku ile kukata viuno kufanyia kwa Zuchu, ya Zuchu.
Pale kwa Zuchu bwana. Sio watu wana mambo.
Mwingine aliomba boost kwenye ngoma iliyopita ya Sawa.
Sawa.
Lakini sasa mnasema kwamba kamove. Yaani hawa wote ni mashabiki Kivipi?
Wame move on kivipi?
Hawa wote ni mashabiki wa Zari, ni mashabiki. Yaani hapa tunacheza na mashabiki tu. Mashabiki.
Hawa hapa timu Hamisa wanasema kwamba trending ni muhimu, maana cha maana ni pesa tu, vingine ni makelele.
Hatari sana.
Kwamba kama wanatafuta trending za biashara zao, wanasema trending ni muhimu, cha muhimu ni pesa.
Pesa. Hasa hapa Zari atakuja ingie live aseme kwamba nyie hao wote mnaowasifia wananizidi nini? Yaani hapo ndio Anakaa kimya.
Hapo linasimama juu ya alama.
Nina gari Bentley, mume wenu aliweza kufanya top up. Tena ngoja niwaambie sasa, hakufanya top up, alinunulia yeye mwenyewe. Hakuongezea, alinunua yeye mwenyewe. Nyewe mmenunuliwa nini? Kuna watu lazima wafe huo mwaka. Kufa kabisa, mtu anaamua hata kumeza hata meza afe tu yani. Anakula hata hela. Unajua kile neno katakata utumbo. Kwa hiyo anakufa tu yani, kwa lazi afe. Kwa hiyo Zari akaingia live akasema kwanza tuna labda cha kuambia ni kwamba ila haikuwa top up la nini, nilinunuliwa gari mimi na Diamond.
Fanyeni mnachotaka. Kwanza mnizidi chochote. Hao wengine nyie kazi yenu hatari sana ya mambo. Mambo yazidi kuwa mazito.
Kuna mwingine anasema kwamba bado yuko bita sana na bado mnamtaka Mondi, hawa washa move on angalau hata kidogo. Anasema kwamba huyo Zari bado anamtaka Mondi, hawa wenyewe washa move on Hawataki kabisa mambo ya kurudi nyuma.
Washa move on na maisha mengine.
Mwingine anasema kwamba Watanzania tunaboa kwa kweli, mpaka nakasirika, nyimbo ya kwao huko, lakini komenti zote ukisoma Zari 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 Zari. Kwani nyimbo katoa, kwani Zari katoa nyimbo?
Kwa hiyo nyimbo ndo ya Zari? Kwa nini kila mtu akija comment ni Zari? Yaani sio kwamba watu wana comment kwa sababu hiki kitu hakijai kutokea. Hamisa, Zari, Tanasha wakawa pamoja. Wala Hamisa Wameanza wawili.
wameanza wawili.
Ndio maana wakasema je, mwenzao yuko wapi? Unaona? Wanaulizana. Kwa hiyo Zari anaweza kufanya kitu kama hiki. Kwa kuna watu wengine wanaweza kusema kwamba Zari kwa support ambayo inaonekana Hamisa kuifanya kwa Tanasha na Tanasha kusapotiana, Zari hawezi.
Zari hawezi.
Kuna wengine wanasema hivyo.
Kutokana na makasiriko.
Ya kwamba huyu hapa yeye bado ana makasiriko, ana vitu kama vile ambavyo hatuvijui sisi vingine. Kwa hiyo hao wenyewe wamemove Wameanza kusaidiana, wanasapotiana.
On.
Sasa wanaanza kujiuliza watu, huenda Zari yeye hawezi kufanya kitu kama kile. Umeona, huenda kweli hawezi.
Kweli, nakubali.
Huenda hawezi au akaweza zaidi ya hawa.
Huenda.
Yaani maana yake akamwomba hata mtoto Nasibu kwamba Nasibu mlete bana Tanasha, mlete mtoto bana akae hapa South kidogo hata mwezi mzima.
Kikawa kitu
kikubwa zaidi ya hiki hapa ambacho tumekiona. Kwa sisi tunakuja kuona makubwa zaidi ya haya, maana kwa sababu tumeanza kuona mwanzo mzuri. Kwa mpaka huko aliko sasa hivi bwana kaka sasa hivi naona burudani.
Na huyu hapo mwingine anasema kwamba hapo anajikojolea huko South.
Mapresha. Ni comment za watu hizi. Comment za watu.
Jamani, Zari ajikojolee kisa Hamisa na Tanasha kupatana.
Sidhani. Unajua, Haya mambo bana. Haya mambo ndio Zari anaingiaga live anaanza kutukana. Watu bana, watu wase. Yaani kuna watu wampendi Tanasha, kuna watu wanampenda Tanasha, wengine wanampenda Zari, wengine wampendi Zari, wengine wanampenda Hamisa, wengine yaani wote, yani kuwalizisha wote inakuwa ni kazi sana. Sana.
Kuna mwingine anasema kwamba Zari ni jeuri sana, hawezi kukubali, anaiga mishono, anaenda kushona kwingine.
Kwamba
Kama maybe akipenda mshono wa Hamisa, anaigilizia tu.
Anatafuta fundi wake mwingine, anamtengenezea.
fundi wake wenyewe.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba huyu anasemaje? He, watu wamekaa Zari, wamemkaa Zari kooni. Hawa wameungana wamkomeshe Mama D. Na kinachofuata ni tetemeko kwa huyo Dona wa Israeli. Watasahau kama yule mtoto alizaliwa siku moja na baba yake.
Okay, kwamba hawa watu wameungana wamkomeshe Mama D, Mama Diamond.
Mama D. Mama Diamond.
Kwamba I say, mambo ni mazito haya.
Mambo ni mazito.
Kwamba nini atafanyaje nini watu wamtetemeshe?
Anasema kwamba na kinachofuata ni tetemeko kwa huyo Dona wa Israeli. Watasahau kama yule mtoto alizaliwa siku moja na baba yake.
Kwa maana yake hawa wanaweza kachukia hawa kwamba wewe umeshikana urafiki na Hamisa wakati sisi na Hamisa, sisi Hamisa hatuponai karibu wewe na kwa mtoto, inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa ni neno, lakini Hamisa kama ingia na nita Hamisa kama ingia matatizoni sasa.
Unaweza kwamba Zari anaga muda wa kujikomba.
Okay.
Kuna mwenye anasema kwamba yule mwenye roho ya Idi Amini sidhani kama anaweza kijitu.
Tayari sasa nani?
Eti Zari.
Hatari sana. Majina mengi mengi tu yanaibuka.
Kuna mwenye anasema kwamba Zari angefaa kukuwa na moyo wa kuwa na moyo wa kusamehe, sidhani kama nao. Kuna mwenye anasema kwamba Zari anasema kwamba da raha jamani, da yuko atakuwa na ngarangara kwa furaha. Si kazi ndogo wakiwenza kupendana. Miujiza hiyo.
Miujiza ipo.
Miujiza.
Watu hawaamini kikweli.
Watu hawaamini.
Sawa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.